Muziki wa Singeli lini?
Nimeanza nilikuwa na umri kama wa miaka 16 hivi.
Kama miaka 16. Na sasa una miaka mingapi?
Na miaka 20.
Kama miaka 4 hivi. Uzoefu wako umekuwaje katika miaka 4 ambayo umefanya muziki?
Yeah. Nashukuru Mungu nimeimprove kidogo.
Umefanya kazi na wasanii wengi wa Singeli, akina Mac Voice, akina Paten ambao sasa hizi ni wasanii wakubwa. Hii ina maana gani kwenye sanaa yako?
Hii inamaanisha kwamba inanitia hata mwenyewe nguvu ya kuendelea kupambana kwa sababu bado naamini kwamba na mimi wakati wa Mungu ukifika nitakuwa kama wao, nitakuwa zaidi yao.
Kuna aina nyingi za muziki, Bongo Flava, sijui ama piano, R&B na nyingine. Kwa nini ulichagua Singeli?
Hapo before nilikuwa naimba Bongo Flava. Ila kwenye Bongo Flava sasa ikawa ni shida yaani Bongo Flava kwanza kutoboa na kwa kidogo da mtihani, afu ni muziki ambao nataka uwe proper sana. Sasa nikawa nipite shortcut tu muziki wetu wa Uswahilini, wale kule walete.
Ulifanya Singeli kwa sababu unaipenda Singeli ama ulifanya Singeli baada ya kuona unafanya Bongo Flava mambo hayaendi kama unavyotaka?
Nilifanya Singeli kwa sababu niliona Singeli ni muziki ambao naweza nikafanya kitu kwa haraka kikatrend kikaiti. Bongo Flava nilikuwa napenda sana Bongo Flava kwa sababu nilikuwa naandikia watu Bongo Flava before. Yeah.
Wasanii gani umeandikia Bongo Flava?
Iko mtaani dogo janja, niko bado sijakuwa mkubwa, niko na miaka kama 14 hivi. Yeah.
Kwa ukishakuwa huko ukajulikana utarudi kwenye Bongo Flava?
Nitakuwa naimba na Bongo Flava nachanganya, mimi hadi rap zote nachanganya.
Ninachopata kutoka kwako ni kwamba unapenda Bongo Flava kuliko Singeli, sivyo?
Yeah, ipo hivyo.
Kwa hiyo utarudi tena huko majaliwa.
Tarudi. Yeah.
Shule sasa ilikuwaje? Maana umeanza muziki ukiwa mdogo sana.
Shule mimi bwana, shule mimi bwana nilisha form 3. Yeah, nilisha 3.
Ikawaje sasa mambo yalikwenda ndivyo sivyo ama?
Maisha si unajua tena dadangu kwenye maisha ya kupambana, familia nazo nakuta time ndio hivyo bi mkubwa haelewi. Kwa hiyo ikabidi hivyo na mimi mwenyewe yani nilikuwa napenda shule na nilikuwa na akili, nilikuwa nakimbiza.
Unaonekana.
Yeah.
Kuna mjadala mkubwa hivi sasa hapa nchini kwamba mziki sasa wa Singeli ndo uwe mdundo wa taifa. Wewe kama msanii wa Singeli unaona mna nafasi hiyo, na je, mmebeba vipi kama itatokea mtaibeba vipi hadhi hiyo?
Hiyo ni nzuri kwa sababu Singeli ni muziki ambao umeundwa hapa Tanzania. Yeah, Singeli ni muziki ambao wa home.
Jamani, 14 yuko wapi? Mwambieni aje asaidie mitambo hapa, nataka DJ anipigie mziki lakini naona kama nasikia sauti fulani hivi. DJ mwenyeji unaondoka unamwachia mgeni?
Yeah.
Okay, nilikuwa sijapata vizuri jibu lako kwamba kama mtapewa hadhi hii Singeli kuwa ndo mdundo wa taifa kwenu itakuwa ni heshima kiasi gani?
Itakuwa ni heshima kubwa kutokana na Singeli ni muziki ambao umeundwa hapa Tanzania. Hivyo na hata mimi mwenyewe nita enjoy kwa sababu ni muziki wetu wa Uswahilini, afu ukitambulika hadi nchi za nje kidogo inakuwa afadhali. Lakini sasa Singeli na muziki ambao umezauliwa fulani. Unakuta mtu kama mimi na hit song lakini maisha sina. Ila Bongo Flava uzuri wake, ndio maana mimi nakwambia naipenda Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava ukiwa na hit moja tu maisha unayo.
Umeondoka.
Ya. Mimi nikwambia nimeimba leo oya kwa tabia yangu sijui kama nitaiona pepo. Akijaga shem ghetto na chiti naye mpaka kesho. Sometime yes, sometime no.
Na ni ngoma kubwa sana.
Zote kubwa lakini sometime.
Ulianzia kwenye lebo na saizi uko huru.
Nianza kwenye leo.
Imekuwaje kuwaje mambo hapo katikati?
Kwenye maisha dadangu, maisha ya muziki bwana na changamoto kubwa sana.
Ilikuwaje?
Si unajua tena unakuta unasimamiwa na mtu blaza, sawa unakuta kwenye muziki mkishachukuliana blaza mdogo wangu, unakuta muziki haufanyiki, lakini mkiwa mnaenda kikazi zaidi, kazi zinaenda sawa. Ila ilikuwa kwenye lebo ambayo ilikuwa nipo na Kenny, yo Kenny. Saa pale ikawa kama blaza, ikawa tumezoeana sana, ikawa kama ndugu sasa. Kwa hiyo udugu ukiwa mtu ukiishi naye sasa ukifika kama ndugu inakuwa mwisho wa siku muziki hamwezi mkaufanya. Lakini ukiwa kama meneja au bosi au ile bwana wewe mtu wangu wa kazi, bwana wewe nakutana muda fulani nafanya kazi hii, nitafanya hii. Ngapo nimeendelea, lakini nikaona
Kwa nini ukaamua kukaa naye chini kumwambia bwana, hebu huu undugu tutenganishe undugu na kazi? Kwenye kazi uwe bosi, niwe msanii, tufanye kazi, na kwenye ukaka na mdogo uje baada ya kazi.
Niliona nimwambie hivyo kwa sababu nikaona sioni faida yoyote sasa. Kwa sababu unakuta umefanya ngoma kama na mtu Meja Kunta, tabia yangu mbaya, afu wewe hujakuingizia chochote. Show zenyewe unakuta ndio hivyo zinaingia, lakini kwa kusuasua. So unakuta nipo kwenye management hii afu kwa lazima utamani yani kwamba na wewe ufanye vikubwa zaidi, kwa sababu ukishafanya kikubwa unakuwa na hasira kufanya kikubwa zaidi.
Kuna tofauti gani kati ya yule Dee Lucky aliyekuwa chini ya Ayo Ken na huyu sasa hivi ambaye yupo kama solo artist?
Dee Lucky wa sasa hivi yeah, kwanza yupo moto kwanza. Ana magoma kibao, yani kwamba ana hasira. Ya, kipindi kile niko nadhibitiwa, ni bwana fanya hichi au kaa bwana ile ngoma hiyo story. Sasa hivi mimi nakuwa na blessed, nikiona ngoma hapa nzuri najaribu upepo, ya.
Unaipeleka mwenyewe.
Nakutana watu kama hivyo zinaenda.
Ukiacha mabadiliko ya kwamba maamuzi yote sasa unayafanya mwenyewe, pesa nazo zimeongezeka na show unaona zinakuja ama vipi?
Show majaliwa ya Mungu. Mwenyewe anakuambia unaweza kuwa unafanya ngoma hit song, lakini show, kwa sababu show ni michongo, lazima watu yani watu fulani lazima kwenye muziki ushikwe mkono na watu fulani bwana mdogo wetu.
Wakujue. Sasa ndo mabro akina Divoice akina Pateni.
Sasa hao bwana hao. Yaani mtu kama yule mwenyewe anatafuta hela, anatafuta maisha, hawezi kukupa wewe mchongo wa show.
Divoice saizi ana tour yake inaanza. Si, ni rahisi kukupa mchongo?
Kumbe mimi kwa sijajua.
Ndo unasikia?
Niliona tu wamepost.
Inaanza tour yake kama mikoa kama 8 hivi.
Okay. Inawezekana kwa sababu wale ni yule Divoice ni mtu wa Kijichi. Kijichi Mbagala, kwa namfahamu tokea Kijichi kule.
Na wewe unatokea huko.
Mimi natokea Kijichi. Kwa hiyo anaweza kawa yeye kama anaona kazi zangu mwenyewe napambana, siwezi nikaforce eti mtu ani support, haiwezekani, mtu mpaka apende.
Sasa unasubiri aone ama unampelekea bro, nimeona unatua, nina ngoma namna hii?
Sasa hapo ni mambo ya kuelewana. So unaweza kumfuata mtu akaona kama ume kazi siku zote mtu akikutafuta mwenyewe kidogo inakuwa inaenda kimnyoko, lakini ukimwambia bwana unamfuata, ukishamfuata mtu lazima akuone akanifuata, hata kama huyu namlipa laki basi ngoja nimlipe laki, nimlipe 50,000. Lakini kama akikucheki mwenyewe unaweza ukavimba, brother fresh mimi nakuja, lakini tilia hata 400 bwana nauli.
Kwa hiyo kumfuata utaki.
Yeye mwenyewe anaona mdogo wangu. Hivyo.
Kwa hiyo unasubiri akufuate.
Kwa hiyo sisi wenyewe ndio maana tunafanya sana kazi mradi wao waone.
Okay. Huo mpango mkakati wako.
Yeah.
Nadhifa Umali ananiuliza Imani, sorry, kuna kipindi cha dini ya Kiislam siku ya Ijumaa. Tuna kipindi cha dini kinaitwa Dawa kupitia Crown TV, kisimbuzi cha Azam channel namba 415 saa 12 kamili jioni. Unaweza kukitazama. Mko vizuri hapo? Tupeni goma basi, tume nani sana. Dee Lucky apate joto hapa.
Noma. Nivae. We wananiita sumu. We ulidhania nani kaso mimi? Hadi laki hapa. The Badman. Napenda mziki kuliko ni atakula, napenda mziki kuliko ni atachula, napenda mziki. Napenda mziki eh. Oh, napenda mziki kuliko ni atakula, napenda mziki kuliko ni atachula, napenda mziki. Oh jamani, maisha yenyewe mafupi, kwa nini sisake noti? Kuzisaka siogopi, kukaa kizembe ndo mikosi. Napenda mziki kuliko ni atakula, napenda mziki kuliko ni atachula, napenda mziki eh. Nipe mziki mbone. Itoke zali la mentali niandike ngoma ngukali, mashabiki wanikubali, mziki wasingevuke boda, umdundo wa singeli unanoga, wanangu wa kitamsi nitenge, sijazipata nazisaka, wadogo zangu na wangu mama, kila kukicha muniombe. Sikia tena. Usaona kaba maisha magumu sana, wenye vipajini wengi lakini bahati hawana. Kijipata mimi nitawasapoti wana, kama mziki ukilipa sadaka nitatoa sana, ngoma igongwe kwa redio, mimi nialikwe kila tukio, nikifanya chochote watu wanishuti video.
Nini? Napenda mziki kuliko ni atakula, napenda mziki kuliko ni atachula, napenda mziki Napenda mziki Wape mziki. Zikia huyo. Nini? Jamani, kumpenda mtu asokupenda ni hatari kwa afya yako. Ndio maana kumpenda mtu asokupenda ni hatari kwa afya yako. We dada, kumpenda mtu asokupenda ni hatari kwa afya yako. Ogopa. We kutaka mtu asokutaka ni hatari kwa afya yako. Sikia, sina nia ya kukusema vibaya, ila nia yangu kukusifia. Na kupongela kuwa fundi wa kugawa, na pia pole kwa kuumia. Najua wote hatuwezi kuwa saizi sawa, ingawa wapo wenye vibamia. Nikuulize what happened? Mpaka unagatokeni kila mtu anajingizia, wengine wapo kwa foleni za mwa wakisubiria, na wapa mpaka sebleni na alafu wanakukimbia. Da. Nini mbonde? Jamani, DX amekuwa luku, kila mtu anaingiza. We mchumba zamani kawa mita, kila mtu anabonyeza. Eti nimemisi, nimemisi, nimemisi ex wangu. Mwenzako mimi na kamera ukinichiti naona. Nipe mziki tena. Eti niwaambie, niwaeleze, niwaambie. Oya niwaambie, niwaeleze wanangu niwaambie. Napenda mziki. Wende mbonde badilika we. Huyo, huyo, huyo. Umo, umo, umo. Nipe, nipe, nipe. Nani? Mbona kama unaniangalia? Vipi kwani? Unanijua? Pita na zako. We ulizania nani kaso mimi?
Mziki tumepewa jamani, lakini ningetamani sana muda usiwe ukuta niweze kushindana nao.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.